Safi bana, sasa hivi niko na exclusive nyingine ya Mwijaku ambayo amefanya baada ya sakata zima la Trace Awards. Of course unajua kwamba sasa hivi Alikiba ni miongoni mwa watu ambao wanazungumziwa sana baada ya show ile ama baada ya tuzo hizo festival kama hiyo, na ni kutokana na ile hatua ambayo ilitokea pale kwamba Alikiba aliweza kususia kuperform kwenye jukwaa la Trace Awards Zanzibar kule ambapo tuzo za Trace Awards zilikuwa zinafanyika kule Zanzibar. Story hiyo bado nimekuwekea kwenye previous video hapo nikikuelezea kutokana na story yake Juma Lokole alivyokuwa amezungumza kuhusiana na kile ambacho kilitokea kule. Lakini sasa hivi tuko na exclusive kabisa kutoka kwa Mwijaku ambaye anafanya kazi Crown FM, vitu kama hivyo, Crown Media, lakini pia ni mtu ambaye wa karibu sana na Alikiba. Unajua kwa Diamond aliyeko karibu sana naye ni Baba Levo. Kwa hivyo ukiona kwamba taarifa imetolewa Baba Levo utajua kwamba ni ukweli kabisa kuhusiana na Wasafi. Lakini pia ukija Crown Media akitoa taarifa Mwijaku, huenda ikawa pia nayo kwa asilimia kubwa 99.9 ni kwamba ni ukweli kabisa. Kwa hivyo ameweza kuzungumza sakata zima la Alikiba, kwa nini hakuweza kuperform pale, lakini pia pamoja na treatment ya wasanii ilivyokuwa pale, akisema kwamba Alikiba sasa hivi ana deserve kuombwa msamaha na Trace Awards, vitu kama hivyo. Mimi sitaki nikumalizia utamu kabisa, tumsikilize hapa Mwijaku alichokizungumza mwanzo mwisho kabisa kuhusiana na sakata zima ile hapa.
Kwanza nikwambie, unajua hakuna kitu kizuri kama kuwa proud. Nimependa kwanza mitandao, vyombo vya habari. Yaani Alikiba ametrend kuliko Trace yenyewe. Ndio ujue ukubwa wa Alikiba. Yaani Alikiba ametrend kuliko tuzo za Trace. Kwa hapa Trace wamepata funzo la kujifunza kuwa Alikiba ni msanii mkubwa. Imagine watu hawajazungumzia tuzo, hawajamzungumzia Beni alivyopata tuzo, hawajazungumzia Mwambini alivyopata tuzo, hawajamzungumzia nani alivyopata tuzo. Kila mtu story ni Mfalme Alikiba. Hii ni picha inaonyesha kuwa Alikiba ni mkubwa kuliko Trace.
Uone kwamba ile ni image mbaya kwake kwa serikali yake.
Sio image mbaya, lazima ushow some respect. Unajua kwenye maisha hapo hivi, inawezekana wewe umekuja katika nchi fulani, umekutana na mtu akakupa mchongo, isikufanye ule mchongo alokupa ushow some disrespect kwa baadhi ya watu ambao wanafanya nao kazi. Ni kiukubwa Trace hawajakuwa organized kabisa kwa hizi tuzo, kuanzia location, kuanzia arrangement ya kupokea wasanii, arrangement ya kuwapeleka wasanii kwenye rehearsal, arrangement ya wasanii kuperform na ugawaji wa tuzo. Disorganized kabisa. Alafu kesho mtu anakuja kusimama anasema Afrika tuje tushindane na wenzetu waliotangulia, au tuzo zetu za Afrika zije zishindane na tuzo za wenzetu nchi zilizoendelea. Ni kitu ambacho ni mbingu na ardhi. Yaani tuzo za Trace ni bora uchukue tuzo za comedian, Tanzania Comedy Awards ni bora kuliko tuzo za Trace. Tanzanian Comedy Awards ni bora kuliko tuzo za Trace kwa sababu mbili. Mnajua kabisa mnakwenda kuweka stage beach.
Lakini before tuendelee, unahisi kwamba anachokizungumza Mwijaku ni kweli kabisa kusema kwamba tuzo za Trace Awards kwa namna ambavyo zilifanyika na kumalizika kabisa kikweli sio kubwa kushinda Tanzania Awards, vitu kama hivyo, na ni kwa maoni yake, kwa jinsi ambavyo anaona kwamba kulikuwa kule. So unajua kuna hiyo kwamba waliweza kuweka event kufanyika kwa beach pale, unavyojua kwamba kuna upepo mkubwa sana bahari, vitu kama hivyo, lakini pia kuchelewa. Sasa kuna vitu vingi ambavyo mshikaji analalamika sana kuhusiana na vile ambavyo washikaji walikuwa wameandaa event ya kwao. Labda kwako wewe maoni yako ni gani? Kupitia sema comments niambie, je, unahisi kwamba Trace Awards this time around wamechemka ama inakuwaje? Kwa sababu ukiangalia Rwanda kikweli ilikuwa kubwa sana. Tuendelee kumsikiliza mwamba huyu.
Beach nature asili yake ni upepo. Kwa nini hamjajipanga kuudhibiti upepo? Dakika za mwisho mnasogeza mbele muda wa kuanza show kisa upepo. Nani kakwambia bahari na upepo ni vitu ambavyo vinatengana? Mawimbi yanaleta upepo. Nchi kavu lazima kutakuwa na upepo. Walikuwa walioni hilo. La pili, disorganization ya wenyewe kwa arrangement kwa wasanii, utaratibu wa wasanii kuitwa na kupelekwa pale kwenye rehearsal ulikuwa very hopeless, ulikuwa ni wa kijinga kabisa. Kulikuwa hamna utaratibu mzuri wa wasanii kupeleka kufanya rehearsal. Lakini la mwisho, unapompokea msanii lazima uheshimu hadhi yake. Tafuta hoteli ya Lola Marioo, hata kuipost Marioo kashindwa kuipost. Tafuta hoteli ya Lola Mfalme, hawezi kuiposti kwa sababu ni hoteli ya ovyo. Lakini kwa nini wamefanya tofauti? Mwambino anampa hoteli ya hadhi fulani, hawa wanawapa hoteli ya hadhi fulani. Ni disrespect. Mwambino amebeba hadi watoto wa dada yake, wamepewa VVIP treatment. Unauliza hawa wanaimba, wanampa hadi sehemu ya kupaki magari. Unauliza huyu ana uwekezaji, kisa tu amewapeni dili la mchongo. Ngoja nakuja, sio branding, kisa amewapa dili ya sponsor fulani, kaja ka sponsor kawaka hela, wameanza kuchanganyikiwa.
Yaani wale walikuja kufanya business, hawajaja nia ya kukuza mziki wa Tanzania au wa Afrika. Hawajaja kwa lengo hilo. Kwa sababu huwezi kuwa disorganized kwenye event kubwa kama ile ambayo sisi tulichukua kwa ukubwa. Ambao sisi tulichukua kwa ukubwa. Huwezi kuwa disorganized kama vile. Imagine utoaji wa tuzo haueleweki. Ma MC hawaeleweki. Haya, nani ule, nani ya, binti nani anaitwa yule wa kwetu? Alia kaingia kaenda kubadilisha, hajarudi tena. Yaani kila mtu alikuwa na sauti. Sasa huwezi kumleta Ali kwenye shughuli kama hiyo, unamleta sehemu kama ile, alafu unataka kumweka kiolela olela tu, panda panda. Hapana, lazima kuwe na maandalizi, siwezi kupanda.
Kwa hiyo unaweza kuniambia hiyo ndio Alikiba ilisababisha association
Sio hiyo, yani unfair treatment. Toka mwanzo unfair treatment. Toka anapokuja mapokezi yake, anakwenda kwenye leso, anakwenda. Ulimwona katika mdahalo Alikiba alienda? Na kuuliza kwenye mdahalo Alikiba alienda?
kwenda.
Alikuwa na session yake. Kwa nini hajaenda, jiulize? Unfair treatment. Huwezi kumtreat mimi, umetuita wote sisi. Mfano kama nyinyi waandishi hapa leo nimewaita. Leo Roja ni kutreat vingine, hawa niwaambie kaeni kule kwenye jua, hawa watajisikiaje? Kuna mtu ataendelea kusimama na kunisikiliza ninachotaka? Yaani wewe nikuite kwenye kivuli, hawa niwaambie nyinyi nendeni kwenye jua kule, mtajisikiaje? Disrespect ambao haitaleta picha nzuri. Hawa watazila, huyu ataondoka sasa, kwanza mja content zako sipandishi. Uongo. Unachukua bodaboda yako, unachukua gari yako, unawasha, unaondoka. Kwa sababu hukupata treatment nzuri. Treatment ina motivate msanii kupanda kwenye stage na kufanyia kazi yako vizuri. Treatment itamotivate msanii kukufanyia kazi yako na kupeleka mbele. Sasa angalia walivyochafuka. Wamechafuka kuanzia kwenye show, wamechafuka katika ugawaji wa tuzo, wamechafuka katika alama ambayo tulitegemea wataiacha Zanzibar. Hawajaacha alama Zanzibar yote. Zaidi ya trend ya Alikiba. Ambapo kwangu mimi ni funzo na ningependa Trace wajitafakari kwa hilo walilofanya.
Yes, kwa wale ambao walikuwa pale, labda mtuambie bana kulikuwaje kabisa, kwa sababu unajua sometimes akina Mwijaku hawa ndo mambo yao ya kuzungumza vitu kama hivi. Sasa sijajua kwa ambaye pengine ulipata nafasi ya kujua kabisa moja kwa moja kwamba kulikuwa hivi, namna ambavyo wasanii waliweza kutritiwa. Anavyozungumza ni kwamba Mwambino ni Diamond huyu hapa, anasema alitritiwa vizuri kabisa unlike wala wasanii wengine ambao walikuwa kidogo yani hata wanashindwa kabisa kuposti sehemu ambazo walikuwa. Sasa ndo hilo sakata zima la kule Trace Awards kilichofanyika kule Zanzibar. Huyu hapa mwamba, tuendelee kumsikiliza tuone labda kuna vipi vingine ambavyo tunaweza tukapata kutoka kwake.
Hatuto support tena channel yao, hatuto support activation zao kama hawatomuomba radhi mfalme Alikiba.
Oye, aombwe msamaha Alikiba au inakuwaje? Mfalme ana deserve kwamba kuombwa msamaha kwa kile ambacho alifanyiwa au inakuwaje?
Mwijaku, huoni kwamba unazungumza haya kwa sababu media yako haikupewa na yenyewe treatment nzuri? Wasafi wameonekana kwamba asilimia kubwa ndio wanafanya zile interviews na moments ambazo pia zinaendelea pale.
Ukisema Crown walikuwepo pale, Tone 16 alikuwa kwenye red carpet na mtu wa kwanza kumfanya interview alikuwa Mwambino. Bonge moja exclusive interview Mwambino ametoa kuhusu wasanii wa Bongo. Kafanyia kwa Media Crown. Ilikuwa kwenye black, ile ilikuwa blackboard, alafu chini kulikuwa na red carpet. Ilikuwa pale Crown, ilikuwa blue carpet, Blue carpet. Ilikuwa pale Crown na ilikuwa inakwenda live kupitia YouTube, ilikuwa inakwenda live kupitia Crown TV, lakini ilikuwa kwenda live kwenye digital platform zote. Unasemaje Crown haijapata nafasi wakati Tone 16 na binti mrembo kabisa ambaye aliongozana naye namuita Mbarikiwa alikuwa naye pale katika jiji la Mwanza, lakini Salim Kikeke alikuwa pale. Unasemaje Crown haijapata nafasi? Hapana, walipata kibali na treatment ya kufanya ile kazi. Nakumbuka mwandishi hahitaji pa kulala pazuri. Mwandishi anataka kupiga kazi, content iende. Tunamzungumzia msanii King Kiba, mfalme wa Alikiba. Tuje la Harmonize.
Labda kabla hujajibu la Harmonize, labda pengine Alikiba alisusia hiyo show, labda angeingia kwenye list ya wasanii ambao walifanya show mbaya.
Wewe Alikiba kwa kuimba mdogo wangu, kila mtu alikuwa anasema uje huo hujasaishe, Mwambino kapayuka tu pale. Marioo umesikia upepo umekata. Pale kila mtu alikuwa anasema pona yetu ni Ali. Tukubali show za live mwachie Ali. Na umeona jana zinapostiwa TBT za live alizokuwa anaziimba Alikiba. Umeziona hujakutana nazo?
Hapo hapo kwa kukazia kwa Marioo.
Ngoja nimalize mwandishi. Yaani zilikuwa zinapigwa live za mfalme Alikiba na watu walikuwa kila mtu nenda Twitter kwa mtandao wa X, watu wanasema pona yetu alikuwa ni Alikiba kutuonyesha namna gani live show zinafanywa.
Unahisi kwa nini Marioo alichemka?
Live show no, live ina mazoezi. Kumbuka pale ni beach.
Marioo alionyesha anafanya live nyingi.
Alifanya, lakini pale huwezi kufanya. Ndio maana mchezaji akitaka kuwa na speed anapelekwa kukimbia bichi. Upepo wa bichi ni tofauti na upepo wa kuiba kwenye arena. Bichi pale, kumbuka, unashindana na hewa nzito yenye chumvi chumvi. Inaingia, unaivuta, inafanya mapafu yachoke mapema. Sibona, no, no, nataka.
Yes, sasa huyo ni Mwijaku amezungumza vitu vingi sana. Kwa ukitaka kuicheck exclusive kabisa interview ya masaa yote hayo ni kwamba unaweza kucheki pale Ricky Media kupitia YouTube channel ya kwake. Yes, kwa hisani yake tumeweza kuicheza hii hapa ya Mwijaku hapa. And of course nuko TZA Tanzania wameweza kufanya exclusive na Mwijaku kuzungumzia sakata zima la Trace Awards. Moja kati ya gumzo ambazo sasa hivi zinaendelea kuhit ama kutrend kwa mitandaoni, so X, so Instagram, TikTok, lakini pia YouTube kabisa. Mjini YouTube ni story ambazo zinazungumziwa sana kuhusiana na Alikiba alivyokosa kuperform pale, lakini pia treatment ambayo mshikaji alifanyiwa. Huu ni mfalme mzee, ana deserve hiyo treatment ya juu sana. Anyways, comment ya kwako ni gani kuhusiana na sakata zima ili hapa la Trace Awards Alikiba, lakini pia na performance? As you know kwamba sasa hivi watu wanasema kwamba Bien kutoka nchini Kenya aliperform vizuri kabisa. But of course tuliona hiyo mshikaji aliua sana. Kwenye comments watu wanamkubali sana, lakini pia watu wanasema iwapo Alikiba angepata nafasi ya kuweza kuperform pale basi huenda angeonyesha balaa kubwa sana kushinda Bien. Do you think ni kweli au inakuwa vipi au ni vanga vanga za watu? Anaga noma inaga vanga. Mimi naitwa Captain Nyota, endelea kucheki Captain Nyota TV kupitia YouTube ya kwetu at Captain Nyota TV. For now, I'm out.
Ayoyo.
Platinum Diamond, toto la Kimanyema, Chibu Dangote.
Yami from Tanzania.
Na unatazama Captain Nyota TV.
Junior Fortune 001.
Na subscribe kwa Captain Nyota TV.
Uogopi.